Naam, basi kama nilivyokueleza ni wakati sasa kupata habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni kutoka kwake Kenneth Bwire.
Maelfu ya wafungwa wameachiliwa huru na kuungana na familia zao nchini Myanmar kufuatia msamaha uliotolewa kwa wafungwa na viongozi wa kijeshi. Tangazo la kuwasamehe wafungwa lilitolewa na afisa wa ngazi ya juu zaidi katika jeshi, Jenerali Min Aung Hlaing, aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya serikali iliyokuwa imechaguliwa na raia mwezi Februari. Msamaha huo umenufaisha maelfu ya watu waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga mapinduzi ya serikali. Miongoni mwa walioachiliwa huru ni waandishi wa habari na watu maarufu, lakini wafungwa wa kisiasa kama kiongozi aliyepinduliwa wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi wanaendelea kuzuiliwa. Televisheni ya taifa imeripoti kwamba watu 1316 wameachiliwa huru. Zaidi ya waasi wa Kihuthi 260 wameuawa katika mapigano ya zaidi ya siku 3 karibu na mji wa Maribu nchini Yemen. Muungano wa jeshi unaongozwa na Saudi Arabia umesema kwamba mauaji hayo yametokea katika wilaya ya Al Jauba, kilomita 50 kusini mwa Marib na Al Kasra, kilomita 30 kaskazini magharibi. Ripoti za mauaji hayo hazijathibitishwa na vyombo huru. Muungano wa jeshi wa Saudi Arabia umekuwa ukitekeleza mashambulizi karibu kila siku dhidi ya waasi katika sehemu ya Marib. Wiki iliyopita muungano huo uliripoti vifo vya waasi wa Kihuthi 160 katika shambulizi lililofanyika kusini mwa Marib. Waasi wa Kihuthi walianza mashambulizi mwezi Februari kwa lengo la kutoa Marib na wameanzisha tena mashambulizi hayo mwezi Septemba baada ya kusitisha kwa muda. Maandalizi ya mkutano wa viongozi wa nchi 20 tajiri zaidi duniani yanaendelea mjini Rome katika ukumbi wa La Nuvola, mtaa wa Umoja wa Ulaya mjini humo. Mkutano utafanyika Oktoba 30 na 31. Miongoni mwa mambo watakayojadili ni mabadiliko ya hali ya hewa, huku kukiwepo mgawanyiko mkubwa kuhusu hewa chafu kutoka viwandani. Wanasayansi wanasema hatua zinahitajika kuchukuliwa kukabiliana na ongezeko la joto duniani angalau kufikia nyuzi joto 1.5, ambayo wanasayansi wanasema hatua za haraka zinahitajika kuchukuliwa kupunguza hewa hiyo. Kongamano hilo pia linatarajiwa kuangazia janga la virusi vya korona na namna ya kuimarisha ukuaji wa uchumi baada ya kutokea janga la virusi vya korona. Na mlima wa volkeno katika kisiwa cha La Palma nchini Spain unaendelea kutoa matope ya moto, lava, mwezi mmoja baada ya kulipuka. Mlima Cumbre Vieja kwenye visiwa vya Canary kaskazini magharibi mwa Afrika umeharibu zaidi ya nyumba 2100 na kiasi kikubwa cha mashamba kufikia sasa. Hatua ya kuokoa watu mapema imesaidia kuzuia vifo kwenye kisiwa hicho chenye watu 85,000. Hakuna dalili za mlima huo kuacha kutoa lava.